Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Ebana, uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu katika channel yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV. Siku hii ya leo tunakuja na taarifa kuhusiana na usajili katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kimeweza kutuma ofa katika timu mbalimbali barani Afrika, lakini pia na ndani ya Tanzania, kuhakikisha wanapata saini za wachezaji ambao watakuwa na uwezo mkubwa na ubora wa hali ya juu ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho ambacho kwa sasa kinaendelea na taratibu za kujenga uongozi wake ili kiweze kufanya mazuri na makubwa katika msimu unaokuja wa 2023 2024 25 ili kuweza kutwaa ubingwa wa michuano mbalimbali ikiwepo ligi ya NBC Premier League, lakini pia mashindano ya FA na mashindano mengine ambayo yatakuwepo katika msimu unaokuja wa 2024-25. Bana, kikosi cha Simba kimeweza kutuma ofa katika klabu ya Pyramid ili kuweza kunasa saini ya Fiston Kalala Mayele ambaye amekipiga katika ligi ya Tanzania kwa misimu miwili mfululizo na kuweza kutwaa kiatu kwa kufunga mabao 17 kwa msimu wa 2023 22 23 hii ni kabla hajaweza kuondoka katika klabu ya Yanga ambayo imempa mafanikio makubwa na mazuri mchezaji huyo, na akaweza kuhitajika na kikosi cha Pyramid ya kutokea huko Misri. Hivyo uongozi wa Simba umeweza kutuma ofa katika kikosi hicho kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo ambaye ana uwezo mkubwa wa hali ya juu. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kennedy Musonda anayekipiga katika klabu ya Yanga pia, ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa hali ya juu, anayekipiga katika timu ya taifa ya Zambia na hivi sasa anaendelea kufanya mazuri katika timu yake ya taifa ambapo wanashiriki michuano ya kufuzu kwenda kombe la dunia 2026. Mchezaji huyo anaonekana kuwa na uwezo mkubwa akifika katika timu yake ya taifa, lakini pia hata katika kikosi cha Yanga anafanya mazuri na makubwa, na ndio maana uongozi wa Simba chini ya uongozi wake wa rais wa heshima Mo Dewji wamesema kuwa wanahitaji saini ya mchezaji huyo kwa sababu amekuwa na ubora wa hali ya juu na mambo yake anayoyafanya katika dimba ni mazuri na makubwa, hivyo wanatamani kupata saini ya mchezaji huyo ili kuweza kukinoa kikosi hicho na kuendelea kufanya mazuri. Lakini pia uongozi wa Simba unaendelea kutafuta kocha ambaye atakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Hivyo kocha ambao wanatajwa katika kikosi cha Simba Sports Club, wa kwanza ni Steven Komphela ambaye amekuwa kocha wa Moroka Swallows, lakini pia huko nyuma aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs za huko Afrika ya Kusini, timu ambazo zina uwezo mkubwa na ubora mkubwa barani Afrika. Hivyo uongozi wa Simba unaendelea mazungumzo na kocha huyo kuhakikisha wanapata saini yake, lakini pia wanaendelea kutafuta makocha wengine ambaye ataonekana kuwa na uwezo mkubwa ataweza kujiunga na miamba ya Simba Sports Club ili kuweza kuinoa katika msimu unaokuja, kwa sababu kikosi cha Simba kwa sasa hakina kocha mkuu, kipo chini ya kocha Mgunda ambaye ni kocha wa timu ya Simba ya wanawake, na hivyo anaendelea kufanya mazuri na ameweza kufanya makubwa na mazuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Ni nini maoni yako mwana michezo? Tuandikie hapo chini na tuweza kuyasoma na kujua ni kipi unahitaji. Tupo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali na updates za michezo na burudani katika kikosi cha Simba, lakini pia na timu nyingine nchini Tanzania, lakini pia barani Afrika kiujumla. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV.